To my channel. And also press this bell icon.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 15 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako magazeti ya michezo. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo tumeweza kuziweka katika channel hii. Moja kwa moja tuanze udukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti siku hii ya leo kwa kuweza kulitazama gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inaandika Simba yapania mihela ya Samia. Ukurasa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mazembe Mayele anatutisha, Nabi aonyesha vidole vinne. Ukurasa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika BMW3 dakika 80 minoti kibao. BMW3 dakika 80 minoti kibao. Ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal Man City mtu atalia. Arsenal Man City mtu atalia. Ukurasa wa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika kwa msimamo wa kundi C katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambako Raja Casablanca anaongoza kundi akiwa na alama 3, amecheza mchezo mmoja. Horoya FC ana mchezo mmoja na alama 3 pamoja na Simba ambaye amecheza mchezo mmoja hana hata alama moja pamoja na Vipers. Na nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kutoka gazeti la Champion. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Rais Samia anunua mabao ya Baleke pamoja na Mayele Kafu. Ukurasa 22 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nabi ategua mitego ya Mazembe. Nabi ategua mitego ya Mazembe. Ukurasa wa 6 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matajiri wapanda dau Yanga, injinia aweka wazi kila kitu, Mayele hapa kuweza kuifunga TP Mazembe. Ukurasa 6 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal kukutana na Man City leo saa 4:30 za usiku, ambako Arsenal ameweza kucheza michezo 21 akiwa na alama 51, lakini Man City amecheza michezo 22 iko na alama 48. John Baleke pamoja na Boko wafanyiwa kikao kizito. John Baleke pamoja na Boko wafanyiwa kikao kizito huko Msimbazi. Ukurasa wa 7 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino Saido karudi, Raja hawatoki. Robertino Saido karudi, Raja hawatoki. Ukurasa wa 7 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kunako gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mwisho, habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuonyeshwa kunako gazeti hili nasema Samia azinogesha Simba na Yanga. Samia azinogesha Simba na Yanga. Ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nabi Mazembe inafungika. Nabi Mazembe inafungika. Ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Geita Gold yaitolea macho Ruvu Shooting. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuangazia gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Katika ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani, habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili nasema Simba Yanga warekebisha haya, Simba na Yanga warekebisha haya. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa habari za michezo na burudani kutokea magazeti mbalimbali ya leo, ikiwa ni Februari 15 ya mwaka 2023. Mimi sina la ziada, nikutakie kazi njema na siku njema, lakini pia nikukumbushe ambaye bado huja subscribe channel hii, tafadhali kwa moyo mkunjufu bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo tunakuwa tukiziweka kunako channel hii. Asante na kwaheri.